Gharama ya maisha inapoendelea kuwazonga Wakenya kila kukicha, hali kama hiyo vilevile haijawasaza wahubiri. Katika kaunti ya Kisii, mhubiri mmoja amekumbatia biashara ya kutengeneza viatu kama njia mbadala ya kuongeza mapato yake, kando na kutoa ajira kwa vijana. Crispin Otieno alimtembelea eneo la Nyanchwa na hii hapa taarifa yake.
Kwa kawaida, kila wikendi waumini hufika katika maeneo ya kuabudu kupata chakula cha roho, wahubiri nao wakiwa ange zaidi kwa shughuli za ibada wakati huo. Ila ugumu wa maisha kwa sasa ukianza kudhihirika hata makanisani.
Na kwa niaba ya taifa la Kenya.
Mhubiri Peter Muruabe alikumbana na masaibu ya janga la korona lilipotikisa ulimwengu na kuathiri pakubwa kazi yake.
Hii idea ya viatu ilikuja kwa sababu kanisa letu lina watoto wengi sana wa shule. Kwa hiyo nikasema badala ya especially after corona, baada ya corona kulikuwa na shida kubwa sana kwa wazazi kupata pesa na ya kununua viatu. Kiatu cha shule kilikuwa kama 2000, na nikaelewa idea hii kwamba inaweza ikasaidia mzazi anunue kiatu cha shule kwa shilingi 1000 au chini ya 1000 ikiwa bado ni pure leather.
Ndipo aliamua kujiingiza kwa shughuli za kuleta mapato kando na mahubiri.
Unajua, kama mchungaji, mara nyingi wachungaji, marafiki zangu na ndugu zangu wanategemea sana sadaka peke yake, lakini wale ambao mimi nafanya kazi na wao nimewashauri tufanye ukulima kwa sababu ninalima sana pale Kuria, na pia nimewashauri tufanye kazi zingine kama Paulo wa Biblia. Hii kazi yetu ya viatu inatusaidia sana kugenerate extra income.
Katika jengo hili la mabati, shughuli za kutengeneza viatu zinaendelea. Thomas Ochoki ni mmoja wa walioajiriwa hapa, akiwa mmoja wa vijana wanaonufaika na mpango huu.
Hapa kuna process ya kushona pande hii kwa cherehani hapa kwa machine, tukiishona huwa inashikanishwa. Kuna process ingine inaendelea hapo kushikanisha kitambaa kuweka kwa hii ngozi. Kuna mambo mengine yanafanyika hapa. Hii kazi pia imenijenga kama mimi. Niko na watoto ambao wanaenda shuleni. Kazi hii imekuwa ni ya msaada mkubwa sana.
Tunasema kwamba ni vizuri kampani kama hizi zinakuja karibu, maana wakati mwingine tulikuwa tunazitoa kule mbali na tunaingaa costi zingine, lakini sasa ikiwa hapa karibu tunanufaa zaidi, kwa sababu hata kukiwa na shida ingine yoyote tuko karibu na mafundi, tuko karibu na company, tunawaeleza kwamba tunapata feedback kwa wateja, tunaleta hapa na company na improve, nasi vile tunanufaika zaidi katika kazi zetu za kufanya biashara hapa na pale.
Mhubiri huyu akiwa na ujumbe maalum kwa wahubiri wenzake nchini.
If you get 2 million extra utakuwa sawa kuliko mtu labda anategemea sadaka. Na wakati mwingine kama mchungaji, washiriki wanaweza wakafika mahali wakaondoka kwenye kanisa lingine na una mambo mengine ya kufanya, au washiriki wakasema mchungaji anatumia pesa zao, lakini wakikuona pia unachakalika, unafanya mambo mengine, una kazi zingine, wanajua huyo mtu ana zaidi ya kututegemea.
Mnamo mwaka 2021, baada ya ugonjwa wa korona kutikisa taifa, kiwanda hiki kilianzishwa rasmi na wafanyikazi hapa, wakati huo wakiwa watu wawili, na kama njia mojawapo ya kuhamasisha vijana kukumbatia kazi ya mikono. Kwa sasa kiwanda hiki kimeajiri takriban vijana 20 ambao wanakitumia kujichumia riziki. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.